Nikuombe uketi kwa dakika chache, keti sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Joyness leo kwa ajili ya utumishi kupitia uimbaji. Karibu mtumishi wa Mungu. Shangilie Bwana Yesu, makofi mengi, makofi mengi. Fanya connection hapo. Nani hapo? Karibu sana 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 microphone.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama tulivyosikia, naitwa Joyness Kileo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Amina. Mchungaji Jacobo Massaba na mama mchungaji ni marafiki zangu. Tumekuwa tukiwasiliana karibu kanisani, mwambia mchungaji nakuja, lazima nije. Nakuja, nakuja tu. Na Mungu amenisaidia leo nimefika. Nilikuwa nifike mapema mchungaji, asante. Samahani nimechelewa kidogo kwa sababu kanisani kwetu nisikujua ratiba itakuwaje, lakini jana kwa ghafla, kwa dharura nikaambiwa mimi ndiye nitakayeongoza ibada. Sasa ukishapangiwa kuongoza ibada hakuna namna. Kwani nilipoangalia kaupenyo ndo nikachomoka. Haleluya. Kwa hiyo baba unisamehe sana kwa kuchelewa, mama unisamehe sana kwa kuchelewa. Nasikia kubarikiwa mahali hapa, kazi hii ni njema. Ninaenda kuimba wimbo mmoja kama mchungaji alivyosema. Amesema kwamba baraka zetu zina mkataba mahali fulani, kuna agano mahali fulani, kutoka kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na sisi tumeunganishwa pale, na lile agano ni imara. Mwambie jirani yako lile agano ni imara mpaka leo. Tena mwambie ni imara hata sasa. Lakini kabla ya wimbo huo, nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimekuja? Na kwa nini nina hamu ya kuja? Na ni kwa nini nitaendelea kuja? Nilipoingia Mtwara, nilipokanyaga Mtwara, kuna vituko nilianza kuviona. Ni magonjwa kwa watoto wangu. Mimi nilikuwa naenda hospitali karibu kila siku. Ukienda pale Fajuma wanawajua watoto wangu. Eric, Travis wanawajua. Mpaka wale madaktari wa pale Fajuma walikuwa ni marafiki wa watoto wangu. Wanawajua tu, wakiingia, rafiki umekuja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka juzi juzi baada ya Mungu kunitendea muujiza nilikwenda pale, yule kijana mmoja akaniambia, marafiki zangu wameenda wapi siku hizi? Nikamwambia Bwana amefanya kitu. Anashangaa. Alafu nikaenda duka la dawa linalotazamana, pharmacy inayotazamana. Ukitoka Fajuma kuna pharmacy iko hapa inaitwa Obi Pharmacy siku hizi. Zamani ilikuwa na jina lingine. Akaniambia umeenda wapi siku hizi, mbona hatukuoni? Nikamwambia Bwana alishafanya. Ndipo nikashtuka, kumbe nilikuwa mhudhuriaji mzuri namna hiyo wa hospitali na maduka ya madawa. Wakati duka la dawa linasema hivyo na lingine linasema hivyo na lingine linasema hivyo. Kumbe nilikuwa ni mhudhuriaji mzuri, lakini Bwana ameshafanya. Lakini katika kuugua huko nakimbia haraka haraka. Ukitaka kuelewa vizuri utaelewa siku nyingine, kwa sababu nitaendelea kuja. Haleluya. Wakati ninateseka hivyo, ikaja nyingine tunaita ni babu kubwa. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Eric, akaanza kuumwa, kuharisha na kutapika. Ukienda hospitali vipimo vyote hakuna ugonjwa. Mtoto wangu akaanza kuvimba tumbo, mwili unapotea, tumbo zinavimba. Haleluya. Nikamwambia dadangu wakati ukitaka kumvalisha mtoto nguo, mtoe mbali na mimi. Nikiona zile mbavu nasikia kama ninakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili umeisha, lakini ana kitambi. Isikupate hiyo na kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mbavu zinahesabika. Mtoto tumbo zimejaa gesi. Ukimpa chakula anaenda kuharisha saa hiyo hiyo au kutapika. Mwili unaisha, mtoto anakonda. Hospitalini nimekwenda, hakuna ugonjwa wowote. Ilifika mahali nikasema, nikamwambia babake, Nikajua anaweza akaogopa, kwamba nataka niende Muhimbili tukafanye check up ya jambo lingine ambalo sitaki hata kulitamka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, siku ya Jumatano, mwambie jirani yako hudhuria ibada za katikati. Mwambie acha kuja Jumapili tu. Kwani umeingia mkataba na Mungu kwamba ni Jumapili tu atakutendea? Jumatano huji, Ijumaa huji, sijajua ibada za katikati huko ni lini na lini. Jumatano huji, Ijumaa huji, Jumapili unakuja kulia. Kumbe Mungu alikuja Jumatano akakukosa. Ilikuwa ni ibada ya Jumatano, sehemu fulani, kanisa fulani, akasimama mtumishi wa Mungu, mchungaji wako, Mchungaji Massaba, akahubiri. Na kwa ujasiri wote nataka kukwambia, sikumbuki alihubiri nini, ila nakumbuka kilichotokea. Nikawa najiuliza kwenye gari hivi alihubiri nini, basi sikumbuki, lakini nakumbuka kilichotokea siku hiyo. Kwa namna ya ajabu alisahau kubeba handkerchief yake, alisahau kubeba kitambaa cha kufuta jasho. Lakini mwanangu alikuwa na kitambaa cha kufuta jasho, mwanangu Eric, na nilienda naye kanisani. Yeye peke yake ndo kwa namna ya ajabu, mchungaji anayehubiri wakati wa kuwa mchungaji amebeba kitambaa cha kufuta jasho. Halafu mimi na mtoto wangu ambao tuna matatizo, tuna mahitaji, mwanangu ana kitambaa cha kufuta jasho. Akiwa anahubiri, anaendelea kuhubiri, jasho likawa linamteremka. Alihubiri sana, ila sikumbuki alihubiri nini. Jasho likawa linamtiririka, akaloana kama amemwagiwa maji. Nikasikia sauti inaniambia, saa ya muujiza wako imefika. Haleluya, haleluya. Nikasikia sauti imeniambia hivyo. Roho Bwana akanipa maarifa, akaniambia mwambie mwanao usiende wewe, usiende wewe, usiende wewe. Mwambie mwanao achukue hicho kitambaa chake ampelekee mtumishi wa Mungu akajifutie jasho. Alafu mtumishi wa Mungu akimaliza kuhubiri, chukua lile jasho lake, kile kitambaa chake, mpe mwanao ajifute. Sijakutuma ukatafute majasho. Huo ulikuwa ni ufunuo wangu. Sijakutuma, alisema tutafute jasho. Huo ulikuwa ni ufunuo wa Joynes na mwanae Eric. Nikasikia sauti imeninong'oneza hivyo. Hey, cha kuchelewa nini? Kaambia Eric, amka, peleke kile kitambaa. Mama na king'ata, mpeleke hicho kitambaa. Mpeleke hicho kitambaa. Eric akaamka na kitambaa. Atukuzwe Mungu. Mtumishi wa Mungu alikipokea. Alipokipokea moyoni nikasikia imekwisha. Haleluya. Akafuta. Na kwa namna ambavyo joto lilikuwa limemkaanga, angekipokea tu. Kwa Mungu alitengeneza mazingira asingekataa kile kitambaa. Alikuwa anamiminika vizuri. Akajifutia, akajifutia na akajisikia uweni mpaka nami nikaona yeye mtumishi amepata uweni. Sasa nikasema nasubiri amalize kuhubiri, nichukue kitambaa changu. Tamtuma mwanangu nimwambie nenda kachukue kitambaa chako. Hawezi kukunyima. Yeye hakujua, lakini mimi nilijua. Akaenda Eric akachukua kile kitambaa. Ilikuwa ni siku ya Jumatano jioni. Nikamwambia kilete. Baada ya kuchukua nikamwambia jifute. Nikaona ajifute vizuri, nikakichukua. Nikamfuta mwanangu na kile kitambaa. Nikamfuta na kunena maneno ya imani. Bwana, mtumishi wako alikuwa anahubiri, ametoa jasho na jasho liko kwenye hiki kitambaa. Ninamfuta mwanangu. Ile nguvu iliyokuwa inatenda kazi pale madhabahuni ikatende kazi katika maisha ya mwanangu, apate afya. Nikamfuta kama nikamchezo, lakini ndani nina imani. Nikaondoka nikaenda nyumbani. Tukakaa siku hiyo jioni, hakuna kitu kama kilifanyika. Asubuhi mwanangu anakwenda, natafuta tafsida hilo neno, anakwenda uani. Uani niko sawa? Anakwenda uani, anaenda chooni. Kwani iko nini? Anaenda chooni mwanangu. Ninasikia kama mtu katoboa tairi ya pikipiki, tairi kama ya gari. Nasikia kitu kinafanya pu, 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 pu. Kumbe ile hewa ya ajabu iliyokuwa kwenye tumbo la mwanangu ndio inatoka. Haleluya. Nikasikia pu, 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 pu. Kumbe Ile tairi ya gari imepata pancha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanangu kutoka kule ndio uponyaji ukaanza kidogo kidogo. Leo sio kama kesho, kesho sio kama kesho kutwa. Mwanangu akapona mpaka leo tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani asipende au apende, ushuhuda umeshaupokea. Narudia pale mwisho kwamba tangu siku ile mwanangu akaanza kupokea mabadiliko kidogo kidogo kidogo, mpaka leo ni mzima na tatizo halikumrudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hii imeshaisha betri. Nataka kukwambia nini? Unaye baba. Mgeukie jirani yako mwambie usimchukulie poa. Sasa hivi jumlisha mafuta ya kichungaji. Wakati ule jumlisha mafuta yaliyo nayo ya kichungaji. Unaye baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata mume wangu anajua, nilimwambia nimetoka kanisani, huyu mtoto anakwenda kupata kitu. Bwana ametenda na ninamrudishia utukufu, heshima na shukrani. Acha niimbe kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako unaye baba. Mwambie unaye baba na usimchukulie poa. Mwambie kwa ujasiri, mwangalie kwenye macho. Mwambie unaye baba na usimchukulie poa. Mungu anamtumia. Baba, ninakushukuru. Yule mtoto ni mzima na lile tatizo halikuwahi rudi. Utukufu mwendee Bwana kwa jina la Yesu. Niwekee wimbo huo wa agano. Nipe sauti nzuri. Makofi kwa Yesu.
Nilipokutana na Yesu, nilipokutana na yeye, nilipokutana na Baba, nilipokutana na yeye, tuliweka agano kuwa mimi ni mwana wake. Yeye kwangu ni baba, mimi kwake ni mwana, mwana wake kweli. Agano hili ni imara, agano hili lina nguvu, siku zinavyokwenda linaimarika zaidi. Haijalishi mapito yangu, mimi ni mwana wake tu. Haijalishi hali yangu ya sasa, mimi ni mwana wake. Baraka ni halali yangu, hata kama imechelewa. Afya njema ni haki yangu, hata kama imechelewa. Ee nafsi yangu, tulia, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wake kweli, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wake kweli, haijalishi mazingira. Mimi ni mwana wake kweli, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wake kweli, hata kama niko gizani. Mimi ni mwana wake kweli, yeye ni nuru yangu. Mimi ni mwana wake kweli.
Makofi kwa Yesu tena. Weka na vigelegele kwa Yesu. Woo!
Mimi simuonei mashaka Mungu ninayemwabudu, wala simuonei mashaka Mungu ninayemwamini. Mimi simuonei mashaka Mungu ninayemwabudu, wala simuonei hofu Mungu ninayemwamini. Haijalishi ni nyakati gani ninazopitia mimi, haijalishi ni majira gani